Yo man, what's up, my nigga? If you don't believe me, I will make sure that you believe me. Because I'm strong and I'm a fighter. I can do anything in this world, even if you know me as Ebitoke, but I want to show you my other side. So please just don't take me for granted, like this lady, she's doing drama. No, I'm not doing drama, guys. I'm serious. I'm doing music right now. I have my new song, Nitakucheki. So go listen to my song and you will see. You will see my power. You will see me as me.
Bana, tumepata nafasi nzuri kwa ajili ya kupiga story na moja kati ya wachekeshaji, lakini pia sasa hivi tunaweza kusema ni msanii rasmi wa Bongo Flava. Kama unafuatilia vizuri sana kwenye social media, especially Instagram ya dada yetu Ebitoke, sina shaka umekutana na nyimbo yake mpya inaitwa Nitakucheki. By the way, hongera sana Ebitoke.
Thank you so much.
Kwa fresh.
Yeah,
Mashallah, umependeza.
thank you.
Makeup safi, nywele safi.
Si unajua mambo yangu, mi bosi lazima nipendeze.
Mpunga wewe unamaanisha upo, si ndio?
Punga unasoma.
By the way, kwa kawaida Ebitoke, makeup unafanya mara ngapi kwa wiki?
I think ni kwa wiki nzima naweza nikawa nafanya makeup. Na natumia gharama sana kufanya makeup yangu. Kwa wiki nzima nafanya makeup ya milioni 5.
Yaani milioni 5 wiki nzima unatumia kwenye makeup.
Yeah, natumia kwenye makeup.
Sasa Ebitoke, huoni kwamba ni gharama nyingi sana, na unavyokuwa unafanya hivyo wiki nzima kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, like unaweza kumtengenezea mtu mazingira kwamba uso wako huuamini?
No, nauamini, lakini si unajua mimi msanii natakiwa niwe nimependeza, natakiwa nikae na makeup masaa yote. Yaani sitakiwi kukaa kawaida. Pale kama ile inapokuwa inaniface natakiwa niwe nimependeza, niwe na makeup smart nini. Na unajua ukiwa na mtonyo hamna kinachoshindikana.
Sawa. Ene, mara mwisho nakumbuka nilikuona ulikuwa na hairstyle fulani hivi ya bleach, mara nyingi unabadilisha bleach, sijui mara ya nyekundu, ya kijani. Sasa hivi umerudi kwenye mawigi, si ndio?
Hapana, mpaka sasa hivi ninayo. Yeah, ipo kichwani, na rangi kichwani.
Na mawigi unayo mangapi sasa hivi nyumbani?
Na mawigi kama 200 vyako nyumbani.
Sasa yote hayo ni ya nini?
Si ya kuvaa, lakini napendelea kuvaa wigi moja tu ambayo ni ilamba.
Kuna masista du wenzako mjini mawigi kwao ni changamoto kidogo. Uone mawigi 200 ni mengi sana, labda kwa namna moja ama nyingine unaweza kuwasaidia. Kwa sababu wengine wanatamani kumuona Ebitoke ama wanatamani kuwa na mawigi kama ya Ebitoke, ungewasaidia waweze kuwa na wenyewe wakati mwingine kwa muonekano nadhifu kidogo.
Wanaweza wakaona kwa sababu mimi nimeanza kutunza mawigi tangu mwaka 2018. Nilivyoanza kuigiza kwa Ebitoke, nilivyoanza kuvaa mawigi, kwa hiyo kila nikinunua wigi natunza, natunza mpaka sasa hivi na mawigi mengi sana.
Na mara nyingi mawigi unanunua kiasi gani labda?
Mara nyingi yani inatokana sasa naenda kufanya kitu gani. Yeah, kwa kama nikiwa na shuti nakuwa na mawigi 5 labda, au labda nikiwa na shughuli yoyote, lakini mara nyingi waga sipendelei kuvaa mawigi. Ni mara moja moja tu inatokea.
Sawa, sasa hivi unapoa sana na asilimia kubwa kwenye mitandao ya kijamii na kuona kama mtu fulani ambaye umerelax, huna mbwembwe nyingi sana kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Kitu gani kimemfanya Ebitoke labda a slow down kwenye zile amshamsha na nini vitu kama hivyo?
That is, it's not my life, man. You know, I was doing that because I didn't know what to do. But right now, I'm a boss. I have money. So I'm just relaxing and watching other people do. Lakini sasa hivi mimi sihitaji mbwembwe. Ukiwa una hela uhitaji mbwembwe. Yani it's simple and clear.
Mbona Kiingereza tena vipi?
Yeah, you know, nowadays I'm talking English like those you can ask me a question of English because I have boyfriend who is talking English all the time, so tunaongea.
You have a boyfriend, new boyfriend?
Yeah, my boyfriend mzungu.
Una mzungu sasa hivi?
Yes.
Ah?
Yeah, and I'm happy.
Haya mahusiano mapya ni mzungu, mmeanza lini? Na sijakuona ukimpost kwenye mitandao ya kijamii.
I'll never post my man again. Kwa sababu nikipost watu wananiibia sana.
Uliwahi kuibua boyfriend?
Yeah, nimepost wamemuiba mwanaume wangu. So now I don't show mahusiano yangu.
So far mzungu mlionana lini na mmeanza mahusiano, mlikutana wapi mpaka mkaanza mahusiano na mzungu?
Actually ilikuwa ni Mwezi wa sasa hivi mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 5.
Mwaka jana kama mwezi wa 12 12 hivi nilisafiri nikaenda Zanzibar, tukawa tumemeet kule, tukawa tunawasiliana, lakini japo sio sana. Akawa ananitaka mimi, nilikuwa tayari kwenye mahusiano, sikufanikiwa kuwa naye, kwa hiyo tukabaki tu tunawasiliana nini. Sasa hivi tumeweka official.
Sawa. Last time nilifanya interview nawe kama miezi 4 imepita, tulikutana kule Kimara na ulikuwa na boyfriend wako ambaye pia ni Stan, ambaye ni DJ Starboy, si ndio? Kitu gani kimepelekea mpaka mkaachana?
We are friends. Yeah.
Nini?
Tuko marafiki sasa hivi.
Na hampo kwenye mahusiano sasa hivi?
Actually sitaki sana kuongelea hayo mahusiano yangu mimi na yeye, lakini ninachoweza kuongelea sasa hivi ni kazi yangu mpya inayoitwa Nitakucheck. Yeah.
Pengine labda mashabiki zako ambao wanafuatilia muziki wa Ebitoke wanatamani kujifunza, kwa sababu Ebitoke last time wakati nafanya interview na wewe na boyfriend wako Stan, na like ulikuwa deep sana, ni mtu ambaye ulikuwa umempenda sana Stan mpaka ikafikia hatua ukachora tattoo, sijui tattoo umeifuta kwa sababu umevaa shati la mikono mirefu, sijui imefikia pahala mmegombana, hamtaki kumzungumzia kama hivi. Kitu gani imepelekea mpaka mkafikia hatua hii? Kwa sababu unasema una new project na sio mbaya, tukigusia kile ambacho kimetokea, maybe kuna labda kuna misunderstandings hapa na pale.
Hapana, sisi tuko poa tu. Tuko poa tu. Actually tumeamua tukae mbali kidogo kwa ajili mimi niweze kufanya kazi zangu, lakini tunawasiliana, hatujagombana wala nini. Si unajua kuna yale mahusiano ya kishikaji, wewe hivi pita hivi pita hivi, mwanangu hivi hivi. Kwa hiyo sisi mahusiano yetu ni ya kishikaji zaidi yani.
Kwa hiyo mmeachana kabisa rasmi.
Mimi no. Yaani
So umesema una new boyfriend na ambaye ni mzungu.
samahani, ngoja nicheke kidogo. Yes. Mimi na Stan tumeachana. Sawa, lakini ni washikaji. Yeah.
Unajutia labda kuchora tattoo yake mkononi? Tuone mkononi kwako.
No, sijutii and I'm happy kuwa na hii tattoo. Inamaanisha ina maana kubwa sana kwangu. Yeah.
Okay. Stan.
Yeah.
Na hutegemei kabisa kuifuta hii tattoo?
Yeah, sifuti, siwezi kuifuta.
Okay.
Yeah, naipenda mimi.
Na still unampenda lakini.
Ni mshikaji wangu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na yeye na tattoo yake alichora tattoo shingoni, I think kama sijakosea, ilikuwa imeandikwa Anastasia.
Hapa.
Amechora mkononi eh? Alichora Anastasia.
Ana.
Ana. Okay. Na yeye tattoo pia bado anayo.
Yeah, nayo.
Sawa, tuachane na mahusiano yako. Anyway, hivi karibuni nimeona sasa hivi umeamua kuwa serious kabisa kwenye muziki. Ni project juu ya project. Sasa hivi nitakucheki. Hey yo, nitakucheki.
Kucheki namba yako ninayo. Sitaki kuimba live bwana. Watanichamba sana.
Moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kwenye nyimbo yako ambayo baada ya kupostiwa YouTube, napitia pitia baadhi ya comments kidogo. Nimeona comment moja nasema Ebitoke kapigwa autotune sana, hatusikii ambacho anakiimba. Ndio hiki kinapelekea Ebitoke sisi mashabiki zako tukitaka live ndio usituimbie kwa sababu umeminywa sana maneno yasikiki.
Ya minywa babu, hajasikiliza nyimbo. Sikiliza kwa makini tu, mbona nyimbo inasikika sana. Yeah, alafu mimi nimeimba sana. Kwa hiyo isikilize tu kwa makini, atulize akili yake asikie nimeimba, nimepita mimi.
Sawa. So far mimi ninavyokuwa nakusikiliza mara kwa mara, nakumbuka last time project yako tulizungumzia kidogo, na sasa hivi una project mpya. Mle ndani hujaandika featuring na nimesikia sauti ya kiume
Ni Bosaka.
Bosaka.
Yeah.
Pia ndo amekusaidia kuchora, si ndio?
Tumechora wote kwa pamoja. Ilikuwa ni idea ya kwangu, nikaipeleka studio kwa msimamizi wangu anayesimamia sasa hivi kwenye mambo ya muziki, tukashauriana mawazo, tukawa tumesema ngoja tufanye kitu nitakucheck. Ya, kwa sababu pia idea nitakucheck imetokana na zile simu mtu anakupigia, unamwambia nitakucheck sasa hivi niko busy, na hata kwenye nyimbo pia nimeongelea kwamba niko busy, niko location, studio, nafanya makeup, yani busy busy kila saa niko busy, kwa hiyo sina muda wa kuongea, nitakucheck baadaye. Ya, kwa ndo tukafanya hiyo nyimbo, nikawa nimemshirikisha Bosaka, ya akapita vizuri.
Sawa, nimesikiliza kwa uzuri sana nyimbo ambayo uliachia mara ya kwanza na sasa hivi project ambayo umeachia so far una improve. Hongera sana kwenye hicho pia.
Thank you so much.
Wakati unaanza kulikuwa na comment nyingi sana mbaya.
Na watu wanadai kwamba Ebitoke hajui kuimba na nini, lakini pia by my side nimesikiliza, sikio langu linaenda lina improve kidogo.
Yeah, thank you.
Okay.
Yeah.
Sawa, mashabiki wako wamekuwa na kupongeza sana kuhusiana na project zako. Nataka kusikia kuhusiana na jinsi ambavyo nyie ambao mnaanza kwenye muziki mnapata comment mbaya. By the way, tunakumbuka wakati Nai Official anaanza muziki alipata comment nyingi mbaya sana, na wewe pia mlileta kama kamtitimti fulani. Lakini pia juzi kati tumeona Rose Ndauka naye ameanza muziki, lakini watu wamecomment vibaya. Hivi wewe unaichukuliaje ile watu wanasema kwamba Rose Ndauka hawezi kuimba, Ebitoke anatuzingua na yeye hatumuelewi elewi anatuzingua?
Kwa sababu labda tunakoanzia na tunakokuja ni tofauti. Kwa mfano labda mimi nimeanza kama mchekeshaji, watu wakajua Ebitoke ni mchekeshaji. Sasa nikiwahamisha huku wanakuwa wanaona huyu anazingua, anafanya masiala. Kwa upande wa Rose pia sitaki kumuongelea sana kwa sababu sijui yeye. Lakini pia na yeye naweza nikasema ni kule alikotoka kwenye kuigiza na kwenye kuimba, alafu ukafanya kitu cha tofauti, ndio maana watu wanakuwa wanafanya vita. Ya watu bado hawataki kuelewa kama kweli huyu mtu anafanya hichi kitu. Kwa ili watu waamini ni bora kufanya zaidi na kuonyesha kwamba wewe uko serious kufanya hicho kitu unachokifanya.
Yetu mpya nimeangalia kwenye YouTube ina watazamaji kama 400,000 fulani na 50,000 kama sijakosea. Ni wafuasi wengi sana hivi. Tutegemee Ebitoke kwamba ni project juu ya project au tunakuwa tunadonoa afu tunarudi pia kwenye uchekeshaji?
Sasa hivi ikitoka hii nafanya nyingine. Kwanza sasa hivi nimeacha audio, wiki ijayo naachia video yake, and then naingia studio tena natoa, ya nataka niwaonyeshe kwamba mimi sasa hivi. Lakini pia sasa hivi mimi nafanya project nyingi, si unajua kama hapa pia niko location sasa hivi tunataka tushoot series kwa washikaji zangu au mashabiki zangu wataona kila project yangu nitakayokuwa naifanya, wao tu wani concentrate macho yao wanitazame nini ninachofanya.
Unashirikisha wasanii wenzako wa kike like labda watu kama wakina Nandy na Maua Sama, labda jinsi ambavyo wakukosoe kwa namna moja ama nyingine, ulishakuwa kutumia labda project zako, unazungumzaje kuhusiana na hili?
Sijai kuwashirikisha kiukweli. Mimi nataka tu niwashirikishe kwenye nyimbo zangu.
Una nani ambaye pia unamwangalia sana kati ya ambao nimewataja, lakini pia kuna msanii wa mwenzako Zuchu ambaye anafanya vizuri, mtu kama Nandy, Maua Sama, wasanii wengine wa kike ambao pia wanafanya, pengine kuna msanii ambaye unamtazamia labda unaweza kuja kufanya naye project?
Wote nawatazamia kwa sababu ni wote wanafanya vizuri na wote wako katika level nzuri na wote wanakubalika na wote wana vipaji. Kwa hiyo wote mimi nawatazama.
Nani sasa ambaye unatamani ukishafanya naye ngoma ukasema da bana yeye Zuchu kwenye ngoma yangu inayokuja hivi anaweza kakaa, ama Nandy anaweza kakaa, mtu ambaye unatamani kufanya naye ngoma?
Of course mimi nakwambia nataka wote, kwa sababu kila mmoja hapo yani ana kitu chake unique. Yaani kila mmoja ana power yake, ana nguvu yake. Kwa hiyo yeyote kati ya hao watatu.
Sawa, Zuchu ni mtu ambaye yuko kwenye lebo kubwa ambayo pia kumshirikisha lazima upitie process kadhaa. Ikitokea labda WCB wakakukataa kwamba hujui kuimba, utaichukuliaje kwamba bana huwezi kumshirikishwa na msanii ambaye pia tayari alishakuwa kwenye level kubwa kwenye uimbaji? Utaichukuliaje kama msanii ambaye pia unaanza kwenye career yako ya uimbaji?
Haiwezi kuniumiza kwa sababu wao wameona hivyo. Ya nitakachofanya ni kuongeza juhudi niwaonyeshe kwamba mimi naweza. Kwa sababu hamna mtu ambaye anaanza tu hivi papa anajua. Ya kwa lazima ukosolewe ili uweze kujifunza na kufanya vizuri zaidi. Lakini pia siwezi tu kumfuata hivi hivi, lazima niende kwa njia ya kiprofessional. Kuna ma-email, unatuma ma-email professional, mtu anaona kabisa huyo mtu yuko serious.
Sawa, kwenye muziki nani anakusimamia sasa hivi?
Kuna jamaa wangu mtamuona tu very soon. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee kwamba Ebitoke siku za usoni atakuja kwenye record label au tutakuwa tunafanya kazi kishikaji, kwa sababu huyu ni mwanangu mimi, atakuwa ananisimamia, anajua jinsi gani, jinsi ya kupita, apite wapi.
Sio kishikaji, yani tunafanya kazi kwa sababu tumeandikishiana kabisa makubaliano. Kwa hiyo sifanyi kazi kishikaji. Kufanya kazi kishikaji hiyo ni mbaya sana.
Okay. Sawa. Nataka kusikia kutoka kwako. So far sasa hivi umebezi sana kwenye muziki, lakini pia career yako ya uchekeshaji kama unaipotezea hivi, unahisi kwamba ipo siku itatokea Ebitoke achane kabisa na uchekeshaji ya deal na muziki?
Mimi nataka nifanye kwa sababu kwa mfano wewe sasa hivi si nyinyi mnaona hivi, lakini mimi kuna vitu ambavyo nimesha plani na vitu ambavyo mtakuja kuviona vyenyewe.
Sawa, kwa sababu mimi nachojua kwenye maisha lazima uanze hivi, ufuate hivi, lazima yani kuna kila hatua. Sawa. Ko people can say like Ebitoke sijui nini, Ebitoke career yake, Ebitoke, lakini mi siwezi tu nikasema naamka asubuhi naacha career yangu. No. Najiandaa zaidi, najitengeneza zaidi. Nataka nijitengenezee brand yangu ambaye yenye nguvu na ambayo yenye kuaminika, yani nataka niwe Ebitoke mwingine. Sio yule Ebitoke aliyemzoea. Mimi sitaki watu wakaishi kwa kunizoea. Nataka wanione kwamba mimi nabadilika. Ya, na pia wakumbuke kwamba na mimi ni msichana nakuwa nini, mambo yanaingiliana. Yeah.
Okay. Tunafahamu pia uchekeshaji ndio umekutoa sana kwa asilimia kubwa.
Drama. No, I'm not doing drama, guys. I'm serious. I'm doing music right now. I have my new song, Nitakucheki. So go listen to my song and you will see. You will see my power. You will see me as me. Hivi cha ni Kiingereza changu kweli au? Au
Sijui wewe ndo unaongea.
umekionaje lakini?
Kimetulia kama kinaingia kinakataa, kinaingia kinakataa.
Hapana, wewe hujui Kiingereza.
Kinaingia kinakataa. Kama umetudanganya hapo Kiingereza.
Wapi? Wewe sijakudanganya. Nimeongea Kiingereza kweli. Wewe hujui Kiingereza.
Ebitoke, yani cha mwisho labda unawaambia nini mashabiki wako, kwa sababu sasa hivi tuna Nitakucheki, moja kati ya ngoma ambazo pia tutegemee labda inaweza kaingia trending, na pia I think umepata nafasi nzuri ambayo pia unazungumza sana mashabiki zako ambao wanakutizama. Cha mwisho labda unawaambia nini?
Guys, nimetoa ngoma yangu mpya inaitwa Nitakucheki. Tafadhali naomba ukaisikilize YouTube, ingia YouTube search Ebitoke, utaiona pale nyimbo yangu mpya kabisa na video naachia very soon. Kwa hiyo msubirie, naomba support yako wewe shabiki yangu unanitazama sasa hivi, tafadhali naomba uniamini kwamba mimi naweza nikaimba, sawa? Kwa ingia YouTube usikilize nyimbo yangu mpya, lakini pia unaweza kanifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Ebitoke, unaweza kusubscribe kwenye channel YouTube yangu kama Ebitoke. Asanteni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.